Mbona umetoka ndani kuja kuongea na simu nje?
Niliona nitakusumbua mke wangu, wajua tena huyu mtu ni msumbufu sana akinipigia simu.
Utanisumbua? Mara ngapi unaongea na simu ndani na sijakwambia hata siku moja kama unanisumbua au unanipigia makelele. Ni simu gani unakuja kuongea nayo huku nje tena chooni?
Hiyo ni simu tu ya kawaida mbona?
Kama ni ya kawaida kwa nini kuongea nayo ndani kuja kuongea nayo nje? Kwa sababu gani? Eh?
Ina maana mke wangu ushaingia wasiwasi na jua simu zangu.
Nahitaji unijibu. Ni nani huyo amekufanya wewe utoke ndani uje kuongea naye nje? Na ni maongezi gani ya umuhimu kiasi gani ambayo mimi siwezi nikayasikia mke wako?
Ndio maana nikwambia mke wangu, nimehisi nitakusumbua.
Uje kuongea na simu ndani na mimi nikiwepo.
Basi nisamehe.
Nikusamee vipi? Nataka nijue ni nani uko unaongea naye. Nikusamee vipi? Ina maana unakosea ili mradi ukomsamaha nikusamee, si ndio? Mimi nahitaji nijue.
Nitakujulisha, nisamehe.
Mungu una matatizo gani lakini wewe?
Nimesema nitakupigia. Hebu nisubiri kidogo basi. Tumeshaongea.
Naomba hiyo vitafunio.
Iko kwenye dressing table.
Ndio lipoiweka. Naingia, naomba unifuate nyuma.
Kwa hiyo huyu shoga yangu ndo anayekusumbua akili yako.
Ndio huyo dada anayenichanganya kila siku na mawazo kwa sababu yake. Ndio anaiona chungu kwa ajili yake.
Sasa udugu wangu ushampigia?
Mpigie wapi? Simu imezima na haina hata salio.
Yaani hapo ndo unaponangushaga wewe udugu wangu. Yaani namba unayoiapa mkononi eti mimi unaenda visababu.
Sina salio mama. Simu yako na salio ina salio?
Mimi nakosaga salio shoga yangu.
Basi mpigie.
Yaani salio kama harusi dada. Sijui nimpigie shoga yangu. Nataka umchiambe, nataka umsuuze dada. Hey, asuzi.
Suzi.
Yaani akome siku nyingi tembea na meza watu. Subiri.
Yaani natamani hata nimuone nimjue.
Limeisha hilo dada.
Inaita.
Inaita udugu wangu. Ongea naye.
Shapokea. Halo, nisikilize. Mimi mke wa Jumbe. Kama Jumbe hakukwambia kwamba ameoa au ana mke, mimi ndo mke wake. Ni vyema nikutambulishe, nijitambulishe mimi mwenyewe, maana nimechoka na tabia yako. Kutwa mzima kupiga simu, asubuhi, mchana, yaani mimi si enjoy na mume wangu kwa sababu yako wewe. Dada, tafuta wa kwako. Mume wangu nampenda na naipenda ndoa yangu, nimetoka naye mbali. Hivi unajua nilikomtoa huyu? Alikuwa amepauka, nywele hata hazieleweki. Sasa hivi unamwona amenona tena mnajipitisha pitisha. Samahani. Na tabia kupiga piga simu usiku, silali, hatulali kisa simu zako, ukome. Naomba tena uache hiyo tabia. Usiniambie niwe mstaarabu wakati ninachokuambia unakielewa bwana yeye. Tafuta wa kwako, tafuta mume wako. Mume wangu nampenda, nimetoka naye mbali sana. Naomba uniachie mume wangu. Mume anauma. Ndo habari nakupa hiyo. Na kama uelewi hili, yani hapa nakupa, yani nakuonya. Na endapo ukiendelea na hii tabia, basi nitakukomesha. Unachokitafuta utakipata.
Amesemaje?
Aseme nini? Si unajua watu wakiiba waume za watu wanakuwa wanajingatangata yani. Mara kuwa mstaarabu, sijui nini, unajua naongea na nani?
Hey.
Nijue naongea nani ili iweje? Yaani nigundue nini yani?
Shoga yangu, yani hapa pressure yangu kidogo imepungua shoga yangu. Umejua kunichambia mtu. Dada, umejua kunisuzia. Yaani huyu dawa yake haijaisha. Yaani hapa ndo kwanza picha linaanza.
Nakuaminia.
Unione wapi? Kwa mimi siku zote nakwambia hivi.
Kuhusu nini?
Okay. Sawa. Nisikize kwa makini. Nilicholeta hapa ni kitu hichi kimoja tu. Na kila siku nakwambia achana na mume wako, mimi nikuoe.